Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, hamdan kathiran mubarakan. Thumma as-salatu was-salamu al-atammani al-akmalani ala ar-rahmati al-muhdah Muhammad ibn Abdullah muallim al-bashariyati wa hadiha ila sabili ar-rashad wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtafa atharahu ila yawm al-ma'ad. Ikhwata al-Islam, ndugu zangu katika imani, hatuna budi ila kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu, neema ambayo kama wanavyotueleza maulamai rahimahumullahu ta'ala wa ala ra'sihim al-Imam Shafi'i, huwa neema ya Uislamu ni kama silisili. Neema ya Uislamu ni kama silisili, na neema zote ni kama silisili. Huwa kila wakati utataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi kule kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kutambua mojawapo ya neema za Allah, kule kutambua kwenyewe ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna wengi miongoni mwetu ambao Allah amewaneemesha lakini bado hawajatambua zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala licha ya kuzishukuru neema zenyewe. Kwa hivyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Tukiangalia neema hii, Allah subhanahu wa ta'ala hakutujalia sisi kwa sababu ni wachaji Mungu sana, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutujalia sisi neema hii kwa kuwa sisi ni werevu sana, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutujalia neema hii kwa sababu sisi ni wazuri sana, lakini ni minnatun, ni tunu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, ni fadhla ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Maudhui ambayo nimeombwa kuyazungumzia ni maudhui ya muamalat wa bil akhassi at-ta'min al-islami. Maudhui ambayo nimeombwa kuyazungumzia ni maudhui ya muamalat. Muamalat maana yake kule kuamiliana na watu kipesa, kibiashara na kadhalika, lakini hasa zaidi kuzungumzia masala ya ta'min, masala ya insurance. Je, kuna kitu kama insurance katika Uislamu au hakuna? Kama alivyotanguliza Sheikh Abu Hamza kusema, ni kawaida katika misikiti yetu kuwaona maulamai rahimahumullahu ta'ala wanazungumzia masala ya fiqhu al-ibadat. Fiqhi ya ibadat, utawakuta maimamu, makhatibu na darsa nyingi zitazungumzia masala ya tahara, masala ya sala, masala ya zaka, masala ya saum, masala ya aqida. Kisha fiqhi tukiangalia ama Uislamu tukiuangalia kwa jumla, Uislamu umegawanyika mara mbili. Tutasema kwamba huu ni Uislamu ama hii ndiyo sheria. Kisha imegawanyika vigawanyiko viwili, kwamba utakuta fiqhu al-ibadat ambayo inatuelekeza sisi au inatufundisha sisi au inanadhimu uhusiano wa mja na Mola wake, uhusiano wa mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Upande wa pili, fiqhu almuamalat, uhusiano wa mja na waja wenzake. Kwa hivyo ukiangalia upande wa kwanza, fiqhu alibadat, ule uhusiano wa mja na Allah subhanahu wa ta'ala, alkhalq bi khaliqihi, kwamba yule muumba na huyu aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, atajikurubisha vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Atamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Ukija upande wa pili, ule muamalat, kule Matangamano, maingiliano, na ndio katika kigawanyiko hichi utawakuta maulama yakizungumzia zaidi, kama watazungumzia masala ya muamalat, watazungumzia masala ya ndoa, watazungumzia masala ya talaq, watazungumzia masala ya tarbia, na pengine wakienda zaidi watazungumzia masala ya huququ al-insan, huququ al-hayawanat, masala ya bia na kadhalika. Lakini wachache sana ndio utawakuta wanazungumzia masala ya muamalat, maana kwamba masala ya kibiashara, na lau watazungumzia biashara watazungumzia muharramat, yale yaliyoharamishwa. Utawakuta wakizungumzia masala ya riba, riba ni haramu, gharar ni haramu, pengine maisir, gambling, kucheza kamari na kadhalika ni haramu. Yani watazungumzia masala ya kuharamishwa. Lau tutarejea nyuma tuangalie aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha au anatukataza tusiwe sisi ni wenye kuwapa as-sufaha, watu ambao hawajui kusirifu au kutumia mali kwa njia nzuri, ni waharibifu. Asema tusiwape mali. Na kwa nini tusiwape mali? Anasema Allah ameijalia hii mali qiyama. Qiyaman maana yake kwamba ndiyo uti wa mgongo wa maisha yetu. Mali ndiyo yanasimamisha maisha yetu, kama anavyosema al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika aya hii, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala al-mala qiyaman ay bitijara, kwamba ulimwengu na maisha yetu yanasonga mbele, yanakuwa ni mazuri kupitia hii mali. Kama vile vile tukirejea nyuma tunaona hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja wapo ya hizi hadithi asema sallallahu alayhi wasallam, mwili wowote ambao umekulia na mali ya haramu, fannaru ahaqu bihi, basi ule mwili ni haki yake kuingia motoni. Tunaona uzito wa masala haya. Tukiangalia masala ya riba, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba riba ina vigawanyo vingi, na kile au ile riba ambayo tunaiona sahali, ile duni, ni kama mtu kulala na mamake. Angalia jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa sura mbaya ya riba. Yani wewe utasawar ama ikupitikia akilini kwamba uovu wa riba ni kama mtu kulala na mamake. Kwa nini? Kwa sababu ya uharibifu ambao unapatikana katika riba, kwa sababu ya hasara ambayo inapatikana katika riba. Na ni masala ambayo maulamai rahimahumullahu taala wameyazungumza tangu jadi, lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kitabu ambacho ni kizito kukielewa, kitabu ambacho ni kizito kukielewa ni kitabu al-buyu', kitabu cha buyu', biashara. Lugha ya Kiswahili bila shaka tunafahamu imetokana na lugha ya Kiarabu, ama tumekopa sana maneno ya lugha ya Kiarabu. Tutasema bai'un wa shira katika lugha ya Kiarabu, na sasa ndio tunasema biashara, lakini ni maneno mawili tofauti. Bai' kule kuuza, na hii ni katika maneno ambayo inaitwa ni afdad katika lugha ya Kiarabu, kule kununua na kuuza pia inafanyiwa itlaq ya neno bai', bai'un wa shira, kwamba kuna kule kununua au kule kuuza, wa shira na kule kununua, lakini tukatumia neno moja sisi tukasema biashara, mfanyi biashara na kadhalika. Haya yote tunaona yamenadhimishwa au yako na nidhamu yake, yana mfumo wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa mtu anataka kufanya jambo lolote, hii ni miongoni mwa kaida za sheria kwamba ukiwa wewe unataka kufanya haji, mfano tuko karibu kuingia katika mwezi wa haji, ni wajibu kwako wewe uwe utafahamu jinsi ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi yetu, bali wengi miongoni mwetu, wanafunga safari ya hija na kutumia mali nyingi, Kisha wanafika kule hajui hija inatekelezwa vipi. Tunawakuta baadhi ya watu siku ya Eid, baada ya watu washafanya umra, wakatoka katika mavazi yao ya umra, kisha wakasubiri tarehe 8, wakaenda wakavaa yale mavazi yao ya ihram tarehe 8, kisha wakaenda Mina na wakaendelea kufanya ibada za hija. Siku ya Eid, baada ya watu washafanya mambo yote, Hajjul Akbar, siku ya Arafa ishapita, unakutana na mtu wameketi wanapigiana story, kama tunavyosema Nairobi, yani watu wa katika hadithi zao. Unamsikia mtu anasema, mimi siku ya kwanza tulipotoka Nairobi ama tulipotoka Kenya tukafika haram au tukafika msikitini, mimi nilikwenda nikatufu na kulikuwa na zahma, msongamano wa watu. Nilipomaliza alhamdulillah, nilikwenda zangu hotelini nikavua mavazi yangu, kisha nikawa nimefanya nini? Tahallul, kwamba ametoka katika ile hali yake ihram. Huyu mtu amekwenda hija au amekwenda amefanya umra, kitu kikubwa amefanya, amekwenda akatufu, hakufanya sa'i wala hakunyoa, kisha amefanya hija. Maalasafi shadid kwamba wengi wanapatikana watu kama hawa. Wengi kama anavyosema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, amemsikia mtu anazungumza akisema, masha Allah, watu wengi katika nini? Hija. Ma akthara alhujjaj, anastaajabu, yastaghribu huyu bwana anastaajabu, anasema mashallah, mahujaji ni wengi, kama vile sisi ustaajabia, mashallah msikiti umejaa, mashallah mahujaji ni wengi. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anamueleza kwamba mahujaji ni wachache, lakini wasafiri ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawafanyi hija, wanakwenda kule ni siaha, ni kama tourist, wanakwenda wanaona Maka, wanakwenda wanaona Madina na kadhalika, wakiregea hawajapata thawabu zile. Na hivi hivi pia katika biashara, ikiwa sisi tutakafanya biashara, inatulazimu sisi kujua jinsi ya kuingia katika zile biashara, kama ni kununua, je, masharti gani ni ya lazima? Kama ni kununua, kuuza, masharti gani ni ya lazima na kadhalika. Haya mambo ni muhimu kwa sababu ikiwa wewe utapata chumo cha haramu, bila shaka ile mali ambayo unapata wewe ni ya haramu na utalisha familia yako haramu. Kwa hivyo tutahadhari, na kama tunavyoelezwa na maulama rahimahumullahu taala, waja wema au zile zama nzuri, zama za watu wema, alikuwa mtu anatoka katika nyumba yake, mke wake anamshika, anamweleza, ya fulan, e babake Abdallah, e babake Ali, e babake Shuaib, e babake fulani, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala, la tut'imna harama, usitulishe sisi haramu. Kinyume chetu siku ya leo ni matlaba mengi, ukitaka kutoka nilete kadha, nilete kadha, nilete kadha, nilete kadha na kadhalika. Haya yote yalikuwa ni muhimu kwa sababu watu walifahamu uharamu unaleta natija gani. Uharamu utaharibu ndoa yako, utawaharibu watoto wako, utakuharibia wewe dunia yako na akhira yako. Lau tutafahamu haya, basi sisi tutalazimika au tutajibidisha na tutakuwa na hamasa ya kuelewa almuamalat. Na ni kwa sababu leo ukiwasikia watu wakizungumzia muamalat wanakuwa ni wepesi, ni wenye kufanya haraka kutoa hukumu bila ya kurejelea vitabu au bila ya kurejelea vitabu vya fiqh almuamalat au kitabu albuyu. Nimeulizwa kuzungumzia masala ya taamin, na haya ni masala ambayo ni katika mustajaddat, ni fiqhi ambayo ni ya leo, kwamba haya si mambo ambayo yalipatikana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nidhamu ambayo tunaizungumza leo. Sio mambo yalipatikana wakati wa masahaba kwa nidhamu ambayo tunaijua leo. Kwa hivyo, je, yakitokea mambo kama haya, Uislamu unabakia kwamba una misingi yake na una muamalat zake na watu hawezi kusonga mbele, au tunaweza kutumia misingi ya dini tukaendelea mbele na tukatumia ile misingi kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale mambo ambayo yanatukumba au yale mambo ambayo yanakuja wakati wa leo, tunaweza kutumia ile misingi tukasema hii ni halali na hii ni haramu. Bila shaka Uislamu ni dini iliyokamilika.
Uislamu ni dini iliyokamilika. Hakuna lolote ambalo litatokea leo, kesho, kesho kutwa na siku nyingine zijazo au miaka mingine, isipokuwa Uislamu utakuwa na kauli juu yake, imma kuhalalisha au kuharamisha, au iwe ni mubah, kwamba ni kitu kinakubalika. Kwa hivyo hili ni jambo kwanza lazima tukiri. Kisha kuna misingi ambayo imewekwa na dini. Msingi muhimu katika masala ya muamalat na msingi muhimu katika